Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, wa ba'd. Bil amsi akhadhna shay'an min hadha albab alladhi unwanuhu yaqul الدعاء إلى شهادة أو الدعاء إلى شهادة أن لا إله إلا الله. Jana tulichukua sehemu katika mlango huu ambao unwani yake inasema kuwalingania watu katika shahadati an la ilaha illa Allah, yani kuwalingania watu katika tauhidi, wasilimu wawe Waislamu, na wakisha kuwa Waislamu wafanye ibada zao kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na wamwelekezee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukasema ya kwamba sababu ya kuleta mlango huu hapa baada ya milango iliyotangulia ni baada ya kuwa tumejua tauhidi ni nini na ubora wake ni upi, tukajua ubaya wa shirki na kwamba inatakiwa tujiepushe na shirki hii. Baada ya kujua tauhidi na tukajua ubora wake, tukajua ubaya wa shirki na kwamba inatakiwa tujiweke mbali na shirki, basi haitoshelezi sisi kujua hilo peke yake, bali inatakiwa tuwalinganie na wengine wasiojua wajue, ili na wao wanufaike. Ndio sababu ya mlango huu kuleta hapa. Tukasoma aya ambayo inasema qala ta'ala qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Allah subhanahu wa ta'ala anamsemesha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama aseme kwamba sema hii ndiyo njia yangu, ad'u ila Allah, ninalingania kwenda kwa kumjua Mola Allah subhanahu wa ta'ala, nawalingania watu waje wamjue Mola wao, na ninalingania watu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala siwalinganii ili wanijue mimi na wanifate mimi, wala siwalinganii ili mimi niwe na wafuasi kama ambavyo watu wanalingania katika vyama na vikundi vyao, kwa maana ya kwamba wanalingania kuzielekea nafsi zao. Lakini yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam analingania kumwelekea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwamba sisi sote tumwelekee Allah subhanahu wa ta'ala, wala si kumwelekea yeye kama Ibn Abdullah, bali ni kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndiye kamtuma. Ala basiratin, yani ala ilmin, ala ilmin, kwa elimu, kulingania kwa elimu. Ana waman ittaba'ani, mimi yani mtume, waman ittaba'ani, na walio mfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wote hawa wanalingania kwa elimu, wote hawa wanalingania kwa elimu. Wa subhanallahi wama ana minal mushrikin, na utakasifu ni Allah, ametakasika na kila aina ya aibu ikiwemo ushirikina. Wama ana minal mushrikin, na mimi siyo miongoni mwa washirikina. Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajiweka mbali na washirikina sambamba na kutokuufanya huo ushirikina. Al-aya sura Fi surati Yusuf 108 aya ya 108. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن، kutoka kwa Ibn Abbas radhi za Allah ziwaendee wote wawili, nasema hakika ya mtume wa Allah sala na salam ziwe juu yake, lamma ba'atha Muadhan ila aljabal ila al-Yaman, pindi alipokuwa amemtuma Muadh kuelekea katika mji wa Yaman, qala lahu, alimwambia, innaka ta'ti qauman min ahli alkitabi, hakika wewe Muadh unaenda kwa watu katika ahli alkitab, Mayahudi, unaenda kwa Mayahudi ambao hawa Mayahudi wanakijua kitabu. Falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi, basi jambo la kwanza ambalo utawalingania hawa liwe shahadata an la ilaha illa Allah, walinganie kwanza wamjue Mola wao, wamtakase Mola wao na shirki, waseme ashhadu an la ilaha illa Allah, kwa maana ya kwamba ninashuhudia ya kwamba hakuna abudiwaye kwa haki isipokuwa Allah. Na baada ya hapo wakishakubali hilo, au kabla ya hapo, anasema wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, ila an yuwahidu Allah, walinganie wampwekeshe Allah, wampwekeshe Allah, yani katika ibada zao wasimuelekezee yoyote ibada zao isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inhum ata'uka lidhalik, ikiwa watakutii katika hilo, watakubali kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zao, fa'alimuhum, basi wafahamishe ya kwamba anna Allah aftaradha alaihim khamsa salawatin, hakika ya Allah amewafaradhishia wao swala tano, fi kulli yaumin wa lailatin, katika kila siku, katika kila mchana na usiku. Fa inhum ata'uka lidhalik, ikiwa watakutii katika hilo, fa'alimhum anna Allah aftaradha alaihim fa'alimhum anna Allah aftaradha alaihim sadaqatan, basi wafahamishe ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewafaradhishia wao sadaqa, tu'khadhu min aghniyaihim, sadaqa ambayo inachukuliwa kutoka kwa matajiri wao, faturaddu ala fuqaraihim, na inarejeshwa kwa mafakiri wao. Fa inhum ata'uka lidhalik, ikiwa watakutii katika hilo, fa iyyaka wa karaima amwalihim, basi jiepushe na jitahadhari na vinono vinono katika mali zao, yaani usichague vizuri vizuri katika zile mali za zaka utakazoenda kuchukua ukawaachia mbaya, bali fanya kati na kati, usichukue mbaya tupu wala usichukue nzuri tupu ukawaachia mbaya tu, chukua kati na kati. Wattaqi da'wata almadhlumi, na iogope dua ya mwenye kudhulumiwa, yaani usidhulumu yeyote, usichukue haki ya yeyote, sawa sawa amekubali dawa yako au hajakubali, amekuwa Muislamu au kabakia kwenye ukafiri wake, usichukue cha kwake kwa dhulma. Fa innahu, kwa sababu hakika mambo yalivyo, laisa bainaha wa baina Allah hijab, hakuna kati ya dua ya mwenye kudhulumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kizuizi. Hakuna kizuizi cha mtu uliyemdhulumu, ikiwa atakuombea dua, basi ile dua itafika moja kwa moja. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Hii hadithi Imekuja kuendana sambamba na mlango ambao unazungumzia kuwalingania watu katika nini? Katika tauhid, kulingania watu katika tauhid. Walahuma, lakini pia hadithi nyingine itokayo kwa hao hao wawili wapokezi Al-Bukhari wa Muslim, an Sahl ibn Sa'd, kutoka kwa Sahl ibn Sa'd radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala yawma Khaybar, alisema siku ya Khaybar, la u'tiyanna ar-rayata ghadan, hakika nitampa bendera kesho, rajulan, mtu, yuhibbu Allah rasulahu, mtu ambaye anampenda Allah na mtume wake, wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, na Allah na mtume wake wanampenda yeye. Yaftahu Allahu ala yadayhi, mtu huyu Allah atajalia upatikane ukombozi na ufunguzi wa miji wa mji kupitia yeye, kupitia uongozi wake. Fabata nnasu yadukuna lailatahum, wakalala ile usiku watu wakijadiliana kuhusiana ni nani huyu atakayepewa hii bendera, ni nani huyu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala atajalia ukombozi wa mji upitie katika uongozi wake, nani huyu? Ayyuhum yu'taha, wanaulizana ni nani atakayepewa bendera hii. Kila mmoja anatamani awe yeye, kila mmoja anatamani awe yeye. Falamma asbahu, pindi ilipofika asubuhi, walipoamka asubuhi, ghadau ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakaenda asubuhi hiyo kwa Mtume swalla na salam ziwe juu yake. Kulluhum yarju an yu'taha, kila mmoja wao anatarajia yeye ndiye apewe hiyo bendera, yeye ndiye awe kiongozi huyu ambaye anampenda Allah na mtume wake na anapendwa na Allah na mtume wake, na kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atajalia ukombozi upitie katika mkono wake. Faqala, sasa katika hawa wote waliokwenda baada ya kufika pale, faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ziwe juu yake, aina Ali ibn Abi Talib, yuko wapi Ali? Ali ibn Abi Talib yuko wapi? Faqila, wakasema masahaba, huwa yashtaki ainahu, Ali ni mgonjwa, anashtakia jicho lake, jicho lake linamuuma. Fabata an-nasu yaduku fa arsalu ilayhi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaagiza wakamfuate Ali, ndiye anaumwa lakini mfateni, mfateni. Fautiya bihi, wakamleta Ali kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fabasaqa fi ainaihi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamtemea Ali mate katika macho yake mawili ambayo yalikuwa yakiumwa. Wadaa lahu, na akamuombea dua ili apone. Fabaria, akapona, akapona. Ka'allam yakun bihi waja'un, Ali ibn Abi Talib akapona, akawa kana kwamba hakuwahi kupata maumivu katika macho yake. Yaani hapakuwa hata na ishara ya kwamba Ali alikuwa anasumbuliwa na macho, akawa kama vile alivyokuwa mwanzo. Fa'atahu ar-raya, baada ya hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamkabidhi bendera.
Akamkabidhi bendera. Faqala, kisha akasema, umfudh ala rislik, nenda wewe Ali kwa utaratibu, wala usiende kwa haraka, usiwe na papara, nenda kwa utaratibu. Hatta tanzila bisahatihim, mpaka utakapofika katika eneo lao hao ambao ninakutuma uende kwao. Thumma du'uhum ila alislam, kisha utakapofika usianze mapambano kwanza, usianze mapambano kwanza. Jambo la kwanza ukiwafikia, ud'uhum ila alislam, kwanza waite katika Uislamu, wakubali Uislamu, walinganie kwanza wakubali Uislamu. Wa akhbiruhum bima yajibu alaihim, kisha uwakhabarishe yale ambayo yanawajibu kwao, ni lazima kwa wao, min haqqi llahi ta'ala fihi, katika haki za Allah subhanahu wa ta'ala kwa wao. Fawallahi, na haya mambo ya wajibu ambayo haitakiwa waambie Muadh, Ali ibn Abi Talib, kuwaambia hawa ni haya mambo ambayo tumeyasoma juu hapa kwenye hadithi ya Ibn Abbas, pili Mtume alipomtuma Muadh kwenda wapi? Kwenda Yaman, kwamba awalinganie kwanza tauhidi, yani la ilaha illa Allah, kisha baada ya hapo mambo mengine yafuate, swala, zaka, awalinganie mambo haya. Kisha akamwambia ili kumhamasisha asije akadharau hata kidogo ujira unaopatikana na hilo, na asimwache mtu hata mmoja kumlingania, asidharau hali ya mtu anayemlingania, yeyote amlinganie. Akasema fawallahi, ninamwapia Allah, ninamwapia Allah, la an yahdi Allahu bika rajulan wahida, ikiwa Allah atakuongozea mmoja katika hao utakaowalingania. Yani umelingania watu wote hawajakubali, lakini amekubali mmoja, basi huyo mmoja huyo, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atajalia mmoja akaongozeka, basi khairul laka min humrin na'am, jambo hilo kwako, kwa huyo mtu mmoja aliyekubali dawa, ni bora kwako kuliko ngamia mwekundu. Ngamia mwekundu ni katika vipando vya thamani sana zama hizo, kwa sababu wao walikuwa wakitumia ngamia, wanyama ngamia, farasi. Kwa hiyo ngamia mwekundu walikuwa na thamani sana kuliko vipando vingine. Kama sasa hivi zama hizi, wewe tafuta kipando ambacho ni cha thamani zaidi. Sasa ikiwa utamlingania mtu mmoja akakubali dawa yako, basi huyo mtu mmoja kwako wewe malipo yake ni bora kuliko kupewa kile kipando. Tafuta wewe kipando chenye thamani zaidi duniani kwa sasa, basi kukubaliwa dawa na mtu mmoja kwako wewe ni bora kuliko kupewa hicho kipando. Sasa hapo ilikuwa ni kuonyesha umuhimu wa kufanya dawa, umuhimu wa kufanya dawa, kuwalingania watu, kuwalingania watu pamoja na kuchukua tahadhari, tusitamani vya kwao, bali tutarajie malipo makubwa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema hapa, akasema yadukuna ay yakhudhuna, yakhudhuna yani wakawa wanajadiliana, wanajadiliana. Hii yadukuna imepatikana ndani ya hadithi, na hapa alikuwa anaielezea makusudio yake. Fihi masailu, katika mlango huu kuna masala, kuna masail.
Kuna mambo muhimu ambayo yamepatikana na faida. Alula, jambo la kwanza, anna da'wata ila Allahi, hakika kulingania watu, kuwalingania watu kwa Allah, tariqun man ittaba'a rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, swala zima la kulingania watu ni njia ya wale waliomfuata Mtume swala na salam ziwe juu yake. Hiyo kwa sababu Subhanahu wa ta'ala amesema, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Sawa, kwamba hiyo ndiyo njia, ulinganizi ni njia ya wale waliomfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo na wewe ukiwa unalingania, basi ujue kwamba upo katika njia ya waliomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tukizungumzia kulingania, hatukusudii mtu mpaka mtu awe shekhe mkubwa, mwanachuoni mkubwa. La, si hivyo. Unalingania mtu kile unachokijua, sawa? Kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, balligh anni walau aya, balligh anni walau aya, nifikishie ujumbe kwa watu walau hata kwa aya moja ambayo unaijua. Kwa hiyo nenda kalinganie kidogo ambacho unakijua katika dini, mfikishie yule ambaye hajui. Sinaelewana vizuri? Bila shaka utakuwa umeingia katika swala zima la kulingania, na utakuwa umeingia katika njia ya wale waliomfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na malipo yako yatakuwa makubwa. Athania, masala ya pili, atambihu ala al-ikhlas. Atambihu ala al-ikhlas, kuna uzinduzi hapa juu ya ikhlas. Lianna kathiran minan nas, kwa sababu wengi katika watu, lau daa ila alhaqi, lau kama watawalingania watu katika haki, fahuwa yad'u ila nafsihi, basi huyu mtu anakuwa anawalingania watu wamfuate yeye, sio wamfuate nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Anakuwa anataka watu wamfuate yeye, kwa sababu kasema yeye, basi ndio watu wafuate, lakini wasifuate kwamba kwa sababu amesema Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa nitambihi ikhlas kwa kauli ya Allah aliposema ad'u ila Allah, sawa eh? Ad'u ila Allah, ninalingania watu kwa Allah, si kwangu mimi, kwa Allah. Kwa hiyo mtu akifanya dawa anatakiwa dawa yake iwe kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala asitarajie chochote kwa watu, sio malipo wala sifa wala cheo wala chochote katika mambo ya kidunia. Yeye awalinganie watu wamfuate Allah subhanahu wa ta'ala. Athalitha, masala ya pili, anna albasirata min alfaraid, kwamba elimu, kulingania kitu ambacho unakijua, elimu ni katika mambo ya lazima kwa Muislamu. Elimu ni katika mambo ya lazima kwa Muislamu. Kwa nini? Lianna ittiba'ahu faradhun, kwa sababu tumesema kumfuata mtume ni lazima. Sawa? Kumfuata mtume ni lazima. Kama kumfuata mtume ni lazima, basi yule atakayemfuata mtume bila ya kuwa na ilmu, basi huyu atakuwa hajamfuata mtume kwa uhakika wake, kwa sababu mtume yeye Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin, ala basiratin, juu ya elimu.
Elimu hiyo ambayo anayo yeye mtume, wa manittaba'ani, na wale waliomfuata mtume wana elimu nao. Kwa hiyo ikiwa utamfuata mtume alafu huna elimu, basi jua ya kwamba ufuasi wako wa mtume una mapungufu makubwa. Ufuasi wako wa kumfuata mtume una mapungufu makubwa. Inatakiwa umsome Allah subhanahu wa ta'ala, umsome Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili wewe uwe kweli umemfuata mtume kwa uhakika wake, kwa uhakika wake. Arabia, masala ya nne, min dalaili husni tauhid, katika dalili za uzuri wa tauhidi, kaunuhu tanzihan lillahi ta'ala anil masabba, kwa kuwa kwake hii tauhidi, mtu akiwa na tauhidi basi anakuwa amemtakasa Allah subhanahu wa ta'ala na matusi. Unakuwa Allah amemtakasa na matusi. Ukimpwekesha Allah unakuwa umemtakasa na matusi. Kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, fasubhanallahi wama ana minal mushrikin, utakasifu ni wa Allah, yani umemtakasa Allah na kila aina ya aibu. Hii ni dalili ya kwamba mtu akiwa na tauhidi basi anakuwa amemtakasa Mola wake, kamsafisha na aina zote za matusi na aibu. Huo ni uzuri wa tauhidi. Alkhamisa, masala ya tano, anna min qubhi shirki, kwamba miongoni mwa ubaya wa shirki, masabbatan lillahi, kwamba shirki, ushirikina ni matusi, umemtukana Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa mshirikina basi jua wewe unamtusi Allah, unamtukana Mola wako, kwa sababu unamchafua kwa kumfanya yeye hana uwezo wa kufanya jambo isipokuwa apate wa kumsaidia. Wewe unakuwa umemtukana Mola wako. Kwa ushirikina ni kitu kibaya sana, kwa sababu ni matusi, unamtukana Mola wako. Na tauhidi ni kitu kizuri sana, kwa sababu ni utakasifu, unamtakasa Mola wako na kila aina ya matusi. Asadisa, masala ya sita, wa hiya min ahammiha, na haya masala katika masala muhimu zaidi, nayo ni ibadul muslim anil mushrikin, ni kumweka mbali muislamu na washirikina, lialla yasira minhum, ili asije akawa miongoni mwao, walau lam yushrik, hata kama hatokuwa mshirikina, hata kama hatofanya ushirikina, hata kama hatofanya ushirikina. Liqaulihi ta'ala, kwa sababu ya kauli yake Allah aliposema, wama ana minal mushrikin, Mtume akasema mimi sio miongoni mwa washirikina. Yani hapa kuna vitu viwili, kuna kufanya ushirikina na kuna kukaa na washirikina. Sawa, kuna kufanya ushirikina na kuna kukaa na washirikina. Kwa lazima ujitakase, ujiweke mbali nao, usiwe nao. Wa idha lam yatabarra min almushrikina sara minhum walau lam yushrik, ikiwa mtu hatojiweka mbali na washirikina, hatojiweka mbali na washirikina, akaishi nao, akala nao, akalala nao, basi huyu anakuwa ni miongoni mwa washirikina, hata kama hatofanya ushirikina. Kwa hiyo ni lazima kujiweka mbali na ushirikina. Asadisatu, masala ya sita, kaunu tauhidi awwala wajibin, kitendo cha kuwa tauhidi ndiyo wajibu wa kwanza kwa Muislamu au kwa mwanadamu, kama tulivyoona hapa kwamba ndiyo jambo la kwanza ambalo limeamrishwa aamrishwe mwanadamu. Kwanza kabisa ni tauhidi.
Mtu anaposilimu jambo la kwanza huwa ni nini? Huwa ni tauhidi, si ndivyo? Hilo ndio jambo la kwanza. Na mtu anapoanza kusoma dini, jambo la kwanza atakiwa asome nini? Tauhidi, ili ajue anayemwabudia nani. Sinaelewana? Ili ajue anayemwabudia ni nani na anamwabudia vipi. Zile ibada atakazokuja kuzisoma zile, kwamba anazielekeza kwa nani. Hilo jambo la kwanza Muislamu anatakiwa ajifunze kwanza tauhidi. Naam. Kwa hiyo hapa maana dini hii ndio maana ya dini, kwamba dini ndio kipaumbele katika maisha ya nani? Ya mwanadamu. Dini kwanza, dini, alafu mambo mengine yatafuata baadaye. Kwanza mtu ajue, amjue Mola wake, amjue Mola wake, alafu mambo mengine yatafuata baadaye. Sio kumsomesha mtu mambo mengine akayajua mambo yale vizuri, lakini Mola wake hamjui. Hivyo unategemea huyu mtu ataweza kumwabudu Mola wake vizuri? Hawezi. Lakini mambo yake yale mengine atayafanya vizuri, lakini ibada ya Allah hataweza kuifanya vizuri kwa sababu hakumsoma Mola wake kwanza. Naam. Athamina, masala ya nane, annahu yabda'u bihi qabla kulli shay, kwamba inatakiwa mtu aanze na tauhidi kabla ya chochote, kabla ya chochote. Hata sala, hata swala haitakiwi kutangulia tauhidi, hata swala haitakiwi kutangulia tauhidi. Inatakiwa tauhidi kwanza, alafu itafuata swala. Tasa, masala ya tisa, anna maana, hakika ya maana ya ayuwahidu llaha, maana ya haya maneno ayuwahidu llaha, wampwekeshe Allah. Hii maana, hii maana shahadati an la ilaha illa Allah, hii ni maana ya shahadati an la ilaha illa Allah. Yani unapokuwa umeshuhudia, umesema ashhadu an la ilaha illa Allah, katika maana za hii neno hili, hii kalima la ilaha illa Allah, kwamba wewe ibada zako zote umwelekezee nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana ya hii, ndiyo maana ya la ilaha illa Allah. Kama tulivyoona kwenye riwaya, zimekuja riwaya moja inasema waambie waseme la ilaha illa Allah, na ya pili ikasema ayuwahidu Allah, kwa maana ya kwamba ni kitu kimoja hichi, ni kitu kimoja. Sasa itakuwa ni maajabu makubwa sana ikiwa mtu ametamka kalimati la ilaha illa Allah alafu anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Je, huyu atakuwa ameifanyia kazi la ilaha illa Allah? Naam, atakuwa hajaifanyia kazi, hajaipa haki yake, kwa sababu katika maana ya la ilaha illa Allah ni kumwelekezea Allah ibada zako zote zote. Hii ndiyo maana ya la ilaha illa Allah, na ndiyo maana washirikina zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiwalingania akiwaambia qulu la ilaha illa Allah, kwa sababu wao walikuwa wanaelewa maana hii ya la ilaha illa Allah, walikuwa wanamwambia Allah, wanamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, aja'ala al-alihata ilaha wahida, aja'ala al-alihata ilaha wahida. Hivi huyu anataka kuwafanya waungu wote tunaowajua wote wote awe Mungu mmoja tu?
Walikuwa hawakubali, walikuwa hawakubali. Aja'ala al-alihata ilahan wahida, hivi huyu mtume huyu anataka kuwafanya waungu wote hawa tunaoabudia kuwa ni Mungu mmoja tu, yaani Mungu yuko mmoja tu. Kwa hiyo mtume alipokuwa akiwaambia qulu la ilaha illa Allah, wao wanakataa, wanamwambia hivi, sivyo? Aj'alta al-alihata ilahan wahida, unajalia waungu wote kwamba wote hawa waungu ni mmoja tu, Mungu mmoja tu. Hapana, wanasema ni maajabu, inna hadha la shay'un ujab, hakika hii ni jambo la ajabu sana. Wao wanaona hivyo kwa sababu wanajua ukishakubali kusema la ilaha illa Allah, wanavyojua ukikubali kusema la ilaha illa Allah hutakiwi kuelekeza ibada yoyote kwa yeyote asiyekuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wao walikuwa wanajua hawa washirikina wa zama hizo, lakini maajabu makubwa kwa Waislamu wa zama hizi, wanasema la ilaha illa Allah, lakini wanafanyaje? Wanafanyaje? Wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaenda kuomba kwenye makaburi ya watu, kwenye mizimu, wanaenda kwa waganga na mengine mengi tu wanayafanya, alafu wanasema wao ni Waislamu, kwamba wanashuhudia kwamba hakuna aabudiwaye kwa haki isipokuwa Allah. Bila shaka hawa watu hawajaelewa maana ya la ilaha illa Allah, na tutakuja tuone huko katika mlango unaokuja maana hii ya la ilaha illa Allah insha Allah taala. Naam. Al-ashira, masala ya 10, anna al-insana qad yakunu min ahli al-kitab, kwamba mwanadamu anawezekana akawa katika watu wa vitabu, yani kama Mayahudi na Manasara, hawa wameteremshiwa vitabu. Wa huwa la yaarifuha, lakini haijui hiyo la ilaha illa Allah, haijui. Au yaarifuha, au anaijua, wala yaamalu biha, lakini haifanyii kazi. Ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia msahaba wake Muadh kwamba innaka taati qauman min ahli alkitab, wewe unawaendea watu wa ahli alkitab, falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahadata an la ilaha illa Allah, ndio jambo la kwanza la kuwalingania ni shahadata an la ilaha illa Allah. Hawajui, pamoja na kwamba wameteremshiwa kitabu, lakini hawajui, au wanajua lakini hawafanyii kazi. Basi walinganie mpaka wakubali. Naam. Alhadiyata ashara, masala ya 11, atanbihu ala at-ta'limi bitadriji. Atanbihu ala at-ta'limi bitadriji, uzinduzi juu ya swala zima la kufundisha watu hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, kidogo kidogo. Sawa. Hii ni tambihi kwamba unapokuwa unafundisha watu mambo, basi usiwamwagie mambo mengi wakati mmoja. Hapana, wape kidogo kidogo. Wape hichi kwanza, ikiwa watakielewa wape na hichi, ikiwa watakielewa wape hichi, ikiwa watakielewa wape hichi. Lakini sio unawapa hajakimaliza hajakielewa, ongeza kingine, hajamaliza hajaelewa, ongeza kingine. Sio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayo, kama alivyosema katika hadithi hii kwamba faliyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahadata an la ilaha illa Allah. Jambo la kwanza liwe ni la ilaha illa Allah, hilo kwanza. Au an yuwahidu Allah, au ampokesha Allah. Kisha akasema fa inhum ata'uka lidhalika, yani usiendelee mbele kwanza, hapo kwanza. Ikiwa watakukubalia sasa hapo, yani waisha kuelewa, Wamekubalia. Fa'alimhum anna Allah aftaradha alayhim khamsa salawat, wafundishe kwamba Allah kawafaradhishia swala tano, fi kulli yawmin wa layla. Fa innahum ata'uka lidhalik, watakutii katika hilo, maana ushawafundisha, wameshaelewa, wamejua wajibu wake na umuhimu wake, wamekubali sasa. Basi fa'alimhum anna Allah aftaradha alayhim sadaqatan tu'khadh min aghniyaihim faturaddu ila fuqaraihim ila akhir alhadith. Kwa hiyo kusoma au kufundishana ni nini? Ni hatua kwa hatua. Kabla mtu hajaelewa cha chini, usimpeleke juu. Usimpeleke wapi? Juu, mpaka aelewe cha chini, na umgawie vitu, vigawe. Ataanza na hichi, kisha atafuata na hichi, kisha atafuata na hichi, kisha na hichi. Sawa? Hey. Lakini si wewe tu ndio umfanye hivyo, yeye mwenyewe ajue hivyo kwamba mimi sitakiwi kusonga mbele hali ya kuwa chini bado hakujakaa sawa. Elimu haichukuliwi hivyo. Sawa? Elimu haichukuliwi hivyo. Hapo unakuwa unaparamia elimu, hausomi elimu, unaiparamia. Kwa hiyo lazima kabla hujafika juu, kwanza chini kufanyeje? Kufanyeje? Kukae vizuri, alafu ndio uende juu. Huu ni msingi muhimu sana ambaye Muislamu anayesoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anatakiwa ajue hilo. Kwanza anza kusoma herufi, soma alif, si ndivyo? Anza kusoma alif au alifun, baun, taun, thaun, jaun, khaun, haun, hivyo soma hizo. Kisha elewa, basi tunakuwekea fatha, tunakwambia a, ba, ta, sivyo? Sio ukimbilie kwenda kusema mimi nifundishe neno zima zima aka moja kwa moja aka bana unanichelewesha. La wallah, mlete kwenye hadithi hii, sawa? Mlete kwenye hadithi hii na umwambie kusoma bana ni hatua kwa hatua, ni kidogo kidogo, kidogo kidogo. Kwa hiyo usiseme unacheleweshwa. Hapana, haucheleweshwi, isipokuwa unapita katika njia za usomaji na ndizo hizo, na ukipita hivyo ndio utafika. Sawa? Naam. Hivyo hivyo kwenye kuhifadhi, sawa sawa, unahifadhi hadithi, unahifadhi Qur'ani, unahifadhi mashairi, basi lazima uanze kidogo, na huku kuhifadhi kunaendana na uwezo wako wewe. Usimwangalie mwenzako ambaye kahifadhi dakika 5 aishaweza ameenda mbele, basi na wewe unataka uende mbele kama mwenzako kaenda mbele. La, wewe unatakiwa uangalie, mimi nishaelewa, tunaelewana, alafu songa mbele. Umesoma awal tamhid, umeona kuna masomo mule hujaelewa elewa, hata kama umefaulu mtihani, hujafaulu somo. Mwalimu anatoa masomo maswali matano, tena pengine mepesi kweli kweli, si ndivyo? Lakini wewe mwenyewe unajua kwamba mimi lile somo lile sijalielewa, lakini nimefaulu. Inawezekana au haiwezekani? Inawezekana nikafaulu somo lakini sijalielewa, inawezekana. Inawezekana kwenye nahau nikapata 50 50, lakini siwezi kufanya i'rab, si ndivyo? Inawezekana. Sasa nikishajijua sikubali kwenda mbele, nitakomaa hapa mpaka kieleweke, si ndivyo inavyokuwa? Baada ya hapo sasa nitaenda mbele nikijua huku chini kumekaa vizuri. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Tunaendelea au tunamalizia? Tunaendelea au tunamalizia? Ipi sahihi? Tunamalizia au tunaendelea? Tunaendelea. Tunaendelea. Sawa. Masala ya ngapi?
Athaniyata ashar, alaysa kadhalikum? Naam. Masala ya 12, ya 12 inasemaje? Masala muhimu sana hii. Hii masala muhimu sana. Inasemaje? Albadaatu bil ahammi fal aham. Albadaatu bil ahammi, huu ni msingi mkubwa sana katika maisha ya mwanadamu, hasa Muislamu, kwa sababu ni msingi ambao umetolewa katika dini ya Uislamu. Ni kanuni ambayo itakusaidia ndugu yangu katika maisha yako. Ukiitumia huu msingi utakusaidia, sawa? Ukiutumia huu msingi utakusaidia. Msingi gani? Unasema hivi: albadaatu bil ahammi fal aham. Anza na jambo la muhimu zaidi, kisha fatia lingine la muhimu la chini yake. Sawa? Mtu anakuwa na mambo mawili yamekutana, anasema sasa nifanye lipi hapa? Nifanye lipi hapa? Yaani nashindwa kujua, si nianze lipi, siji. Shangazi, mjomba, ba mkubwa, siji nani unaniambia nisome niendelee form 5, form 6. Baba, mama, bibi na nani sijui na wifi sijui na nani kitu gani, wananiambia nisome dini. Sasa wananichanganya. Wananichanganya kwa kweli, nashindwa niende wapi. Kwani wewe unachokitaka ni kipi? Ni kipi? Ah, mimi yote nataka. Aha, sawa. Sasa tunakupa msingi kati ya kuendelea masomo yako ya secular na kusoma dini, kipi muhimu? Kipi muhimu zaidi kuliko chenzake? Aljawab. Dini Dini. Oho, kumbe dini muhimu zaidi kuliko secular eh? Basi anza na dini. Sawa? Anza na, alafu secular itafanyaje? Itafuata baadaye. Anza na dini, kwa sababu dini ndiyo muhimu zaidi kuliko secular. Secular ni ziada. Secular ni ziada. Dini ni lazima. Sivyo eh? Sio lazima uwe daktari, lakini lazima ujue kuswali. Au sio? Sio lazima uwe nani? Daktari, lakini lazima ujue kuswali. Si ndivyo ilivyo? Kwa hiyo kumbe dini ni lazima, secular ni khiari. Sasa kama hii ni lazima, hii ni khiari, kwa hiyo dini ni muhimu zaidi kuliko nini? Secular. Sasa kumbe hawajakuchanganya. Chukua msingi huu, fanya kazi. Kama kweli una akili wewe. Sababu mtu mwenye akili huwa anapima mambo. Sawa eh? Uko hapa unasoma dini, shangazi yako amekupigia simu. Au mashangazi ndio wanasumbua sana. Ndio maana nawataja hapa. Shangazi yako amekupigia simu. Hii wewe uko wapi siku hizi? Mbona sikuoni? Ukamwambia niko nasoma hapa Markaz Moza, nasoma dini. He, miaka mingapi? Miaka mitano. Ah, miaka mitano yote unasoma dini tu. Ah, unataka kuwa nani sasa? Unasoma dini unataka kuwa nani sasa? Unataka kuwa shehe, uende kuombe sadaka msikitini, uanze kula mali za Waislamu, si hivyo? Unataka kuwa omba omba wewe. Basi shangazi anakupiga majembe, mwisho wa siku unanyong'onyea, unaanza kuuza vitu vyako. Sinaelewana? Lakini kwa sababu ushasoma hapa msingi huu umeuona, nadhani huwezi tena fanya hivyo. Huwezi tena fanya hivyo, sivyo eh? Unaweza kufanya hivyo kweli? Huwezi tena fanya hivyo. Mwambie hivi shangazi, kusoma secular napenda, kusoma dini nafanyaje? Napenda. Lakini tunaambiwa tuanze na la muhimu zaidi, kisha la muhimu zaidi lingine. Kusoma dini ni lazima, Kusoma secular sio lazima, ni khiari. Sinaelewana? Nitakuwa ulielewe, tia kwenye moyo wako kwamba kusoma hii ni lazima, kusoma secular sio lazima. Sio lazima. Kusoma dini ni lazima, kusoma secular sio lazima. Kwa hiyo lazima uanze na cha lazima, alafu ukimaliza cha lazima uje usome nini? Cha khiari. Tumeelewana vizuri? Jua hivyo, takiwa ujue hivyo na ufanyie kazi. Umesoma leo albadaatu bil ahammi fal aham, uanze cha muhimu zaidi kisha cha muhimu zaidi. Kwa kila sehemu ina cha muhimu chake, kila sehemu ina cha muhimu chake. Ukichukua dini na sekula, basi dini ni muhimu zaidi kuliko sekula. Ukiingia kwenye dini yenyewe, kati ya masomo ya dini yaliyopo kwenye dini kuna tauhidi, kuna hadithi, kuna fiqh, kuna tafsiri, kuna sira, kuna lugha na hauna vingineo. Somo gani muhimu zaidi kuliko mwenzake? Tauhidi. Inatakiwa uanze na tauhidi. Inatakiwa uanze na nini? Alafu baadaye masomo mengine yatafuata. Tumeelewana? Naam, masomo mengine yatafuata. Ukienda kwenye sekula sasa, uko kwenye sekula kwenyewe pia masomo yanazidiana nini? Umuhimu. Pia yanazidiana umuhimu. Nataka uanze na somo gani kwenye sekula ukienda kusoma? Nataka uanze na nini? Kiswahili. Kiswahili sio muhimu sana, kwa sababu Kiswahili unakielewa. Ukienda kule lazima ujifunze kusoma na kuandika. Kusoma, kuandika, kuhesabu, sivyo eh? Kwa ujumla wa masomo yake. Lakini ukiingia kwenye hesabu yenyewe, hesabu muhimu zaidi kuliko zote ni ipi? Jumlisha, sivyo eh? Kwenye hesabu huko sasa ukiambiwa uanze na cha muhimu, anza na nini? Jumlisha, alafu ije nini? Kutoa, alafu ije kuzidisha, sivyo eh? Hapo ndo al-ahamu fal aham. Utaona mambo mepesi kabisa yanaenda vizuri kweli kweli bila tabu. Lakini usipofanya hivyo utafika degree, una degree huko, sijui doctor, si doctor, si professor, sijui nani, alafu unakuja hapa unafundishwa alif b t c. Hivi inaendana hiyo? Inaendana? Haiendani. Haiendani kabisa. Lakini kumbe wewe ulikuwa unatakiwa uanze na kule kabla hujafika wapi? Huko ulipofika. Umeharibu kabisa mpangilio. Unapata taabu sasa. Naudhu billahi min dhalik. Naam. Masala ya thalithata ashar, masala ya 13. Masrifu zakati, makundi ya zaka. Miongoni mwayo ni yapi? Kama hapa aliposema kwamba fa'alimhum anna Allah aftaradha alayhim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ila fuqaraihim. Kwa tukafahamu kwamba zaka inapelekewa kina nani? Mafakiri. Zaka wanapelekewa mafakiri. Naam. Kisha arabiata ashar, kashfu alalimi shubahatin anil mutaallim, uondoshaji wa mwalimu. Mwalimu anamuondoshea mwanafunzi shubha. Mwalimu anafanya kazi ya kumuondoshea mwanafunzi shubha, yani kuna kitu kitamchanganya huyu mwanafunzi katika mafunzo yake, basi anamuondoshea mwanafunzi yule. Hii tunalipata hapa hapo Mtume alipomwambia Muadh bin Jabal kwamba innaka taati qauman min ahli alkitab, wewe watu unaowaendea kuwalingania ni watu ambao wanajua kitabu. Kwa hiyo jiandae vizuri, jiandae. Kuna watu huenda kupambana na watu ambao wana elimu, wana elimu. Kwa hiyo jiandae vizuri, kuwa na maandalizi hayo.
Kwa hiyo lazima umzindue ili asije akafika kule akababaika. Tunaelewana vizuri? Hivyo ndivyo inavyokuwa kwa mwalimu akimwelekeza mwanafunzi wake mambo yote ambayo anahisi yataenda kumharibia safari yake. Alkhamisata ashara, masala ya 15, annahyu an karaim alamwal, makatazo ya kutamani kuchukua vinono vinono vya mali. Asadisata ashar, ittikau da'wati almadhlum, kuiogopa dua ya mwenye kudhulumiwa. Kuogopa dua ya nani? Ya mwenye kudhulumiwa. Asabiata ashar, alikhbaru bi annaha la tuhjab, kuhabarishwa ya kwamba dua hii haina kizuizi. Dua ya mwenye kudhulumiwa haina kizuizi, akikuombea basi inafika. Tumesema sawa sawa ni Muislamu au ni nani au kafiri, hutakiwi kumdhulumu. Athaminata ashar, min adillati tauhid, miongoni mwa dalili za tauhid, ma jara ala sayyidil mursalin wa sadati al-awliya min al-mashaqqati wal-ju'i wal-waba. Miongoni mwa hoja za tauhidi ni yale mambo yaliyowapitia yaliyompata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama pamoja na masahaba wake katika tabu, mashaka na njaa na matatizo. Atasiata ashar, masala ya 19, qauluhu, ni kauli yake aliposema la u'tiyanna. Kwanza nielezee kidogo hii masala ya nyuma. Tumesema kwamba Mtume alipata mashaka na matatizo na njaa na mabalaa pamoja na masahaba wake, akiwa yeye ana tauhidi na masahaba wake wana tauhidi, ikiwa ina maana ya kwamba mtu mwenye tauhidi anapatwa na matatizo, sinaelewana? Yaani Muislamu naye anapata na matatizo, mu'min anapata matatizo, inatakiwa avumilie, awe na subira, awe na subira, asivunjike moyo akaacha dini yake. Atasiata ashara qawluhu la u'tiyanna rayata, ni hakika nitampa bendera, ila akhir, yani alamun min a'lami nubuwa. Mtume aliposema nitampa bendera mtu ambaye anampenda Allah na mtume wake, na Allah na mtume wake wanampenda yeye, huyo mtu huyu Allah atamfungulia mji. Hii ni dalili miongoni, ni alama miongoni mwa alama za unabii, kwa sababu ndivyo ilivyokuwa, vile mtume alivyosema ndivyo ilivyokuwa, kwa maana ya kwamba mtu wa kawaida hawezi kusema hivyo na ikawa hivyo, lakini dalili kwamba huyu alisema haya maneno ni nabii. Al-20, masala ya 20, tafluhu fi ainaihi alamun min a'lamiha aidan, kitendo cha kumtemea mtu mate kwenye macho yake mawili, hii pia ni alama miongoni mwa alama za unabii, kwa sababu alimtemea ili apone na akapona. Wewe unaweza usije ukafanya hivyo ukasema eti sunna, ukamtemea mtu mate alafu aponi. Tunaelewana? Hiyo ilikuwa ni ya nani? Ya Nabii Mtume Muhammad. Allah almusta'an. Si mkafanya kama Wakristo na wale wachungaji wale, yaani kwa sababu Isa ibn Maryam alifufua watu, basi eti na wao wanafufua. Sasa ukienda wewe ukampeleka mtu aliyekufa afu hajafufuliwa, wakajaribu kumfufua wakashindwa, wanakuambia Mungu amempenda zaidi. Esh hadha yani, Mungu ampenda zaidi. Au wewe ni kilema, si huwa wanasema vilema wanatembea, si vipofu wanaona. Sasa akienda kipofu haoni, kipofu kweli afu hajaona, anasema wewe kwenye moyo wako kuna mapepo, Toa kwanza mapepo yako, safisha moyo, utaona. La haula wala quwwata illa billah. Mbona hilo kwa Isa tukuliona? Mbona alikutokea kwake kwamba mtu ambaye haoni akamshika aone, afu ikashindikana akamwambia wewe una mapepo? Mbona alikutokea kwa Isa? Kwa nini nyinyi alitokee kwenu? Dalili kwamba ni waongo, sivyo? Waongo wanakula mali za watu bila ilmu, bila haki. Naam. Alhadiyatu wal 20 fadilatu Ali radhiyallahu anhu, ubora wa nani? Wa Ali radhiyallahu anhu, pindi pale alipokuwa yeye ndiyo aliyepewa nini? Bendera, kwamba yeye ndo anampenda Allah na mtume wake, na Allah na mtume wake wanampenda, na kwamba atafungua mji kupitia mkono wake. Kwa hiyo ni dalili ya kwamba Ali ni bora. Naam, lakini ubora wa Ali haufikii ubora wa Abu Bakar Siddiq kwa ujumla, sawa eh? Kwa ujumla wake Ali hafikii Abu Bakar wala hamfikii Umar wala hamfikii Uthman. Anaanza Abu Bakar kwa ubora katika masahaba, anakuja Umar, anakuja Uthman, afa anakuja nani? Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo hawa masahaba hawa wanatofautiana ubora, lakini kila mmoja kuna sifa fulani ambayo anapekeka nayo ambayo masahaba wengine hawana. Masahaba wengine hawana. Yani Abu Bakari hana wala Umar hana. Lakini kwa ujumla ubora wa Abu Bakari ni uko juu zaidi kuliko ubora wa nani? Wa Ali. Sawa? Naam. Thania, masala ya mathani wal 20, masala ya 22, fadlu sahabati fi daukihim tilka al-lailata, ubora wa masahaba katika kujadiliana kwao usiku ule, wa shughluhum an bisharati al-fathi, na kushughulika kwao na bishara ya ufunguzi wa miji. Ina maana kwamba wao walikuwa wanapoteza muda wao kwa ajili ya mambo muhimu na mambo bora. Sawa? Kila mtu anashughulika na hilo. Nani huyu anayempenda Allah na mtume wake? Nani? Kila mmoja anashughulika hapo, ili kila mmoja anatamani awe ni yeye, kila mmoja. Kwa hiyo ni ishara kwamba masahaba walikuwa wanapupia mambo ya dini yao, lakini sisi leo tunapupia mambo ambayo hata hayatuhusu. Athalithata wal 20, masala ya 23, al-imanu bil qadar lihusuliha liman lam yas'a laha wa man'iha amman sa'a. Al-imanu bil qadar, kuiamini qadar, kwa maana ya kwamba alichokikadiria Allah ndicho kitakachokuwa. Sawa? Kama Allah ameukadiria wewe uwe maskini, hata upambane namna gani utabaki kuwa maskini. Sinaelewana vizuri? Kama Allah ameukadiria wewe uwe tajiri, hata ukizembea kiasi gani utakuwa tajiri. Sinaelewana? Kwa sababu Allah kitu alichokikadiria ndicho kinachokuwa, hata kama watu wakilazimisha isiwe itakuwa. Sinaelewana vizuri? Kama tulivyoona kwa Ali ibn Abi Talib hapa, Mtume aliposema kwamba kesho nitampa mtu bendera, huyu mtu Allah Subhanahu wa Ta'ala atafungua miji kupitia yeye, na kwamba huyu mtu anampenda Allah na mtume wake na mtume wake na Allah na mtume wake anampenda. Kila sahaba alitamani kuwa yeye. Tena wanasema kwamba kipindi mtume anamtafuta muhusika, masahaba walikuwa wanajinyanyua nyanyua hivi, akiwemo Umar ibn Khattab. Sinaelewana? Ajinyanyua hivi ili mtume aseme wewe hapo. Sinaelewana vizuri eh? Lakini hilo halikusaidia. Pupa zao na hirs ili wao wachaguliwe hazikusaidia kitu. Hivyo wewe ukiacha masomo ya dini ukafikiri kwamba utaenda kupambana huko kutafuta riziki utoboe, mtu atamaliza mutawasito hapa, atamaliza thanawi, atakuta bado uko sokoni Buguruni unazurura na kazi huna. Sinaelewana vizuri? Kazi huna. Mwisho wa siku unasema ningejua ningebakia tu pale markazi, Nikasoma angalau nikasoma dini. Tandam min haythu la yanfa'u nadam. Sasa unajutia majuto aliyokuwa hanufaishi tena majuto. Tulizana, ukipata nafasi tulia, tumia ile nafasi. Huko unakokimbilia upajui wewe, anapajua nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tulizana, tumia na fursa hiyo. Riski haifungamani na kusoma secular, wala haifungamani na kusoma nini dini, wala riski haifungamani na kusoma sana. Riski ni kitu tayari Allah ameshakiweka kwa kila mtu, kampa fungu lake. Usome usisome, usome usisome. Wafanyabiashara wengi wakubwa hawajasoma. Waajiriwa walioajiriwa na ambao wengi walioajiriwa wameajiriwa na watu ambao hawajafanyaje, hawajasoma. Au hamlijui hilo? Mabosi hawajasoma, walioajiriwa ndio wamefanyaje, ndio wanalipwa mishahara. Wenye elimu wanalipwa mishahara. Kwa hiyo usije ukababaishwa na mali. Mali hazifungamani na elimu kabisa, wala hazifungamani na kupambana, sijui pambana pambana kama watu wanavyoambiana huko, pambana pambana, pambania dini. Sio wala vizuri, pambania dini, kwa sababu dini hiyo ni ya uhakika, ukipambana unapata. Lakini dunia ni ya uhakika. Mfano mzuri tu wa haraka haraka, wewe una duka lako sijui la spare kule mjini au simu au kitu gani, amka mapema kafungue duka. Inawezekana ukaamka mapema siku nzima hiyo ukaishia tu kulala dukani, ukala hela za ulizouza jana, si ndivyo inavyokuwa? Umewahi mapema sana dukani, umekaa mule, kila anayekuja simu bei gani? Ah, sijui yeye. Kwani una shilingi ngapi bana? Ah, basi basi, kaenda huyo. Kila anayekuja kazi kuulizia mpaka unakasirika, si ndivyo eh? Ehe, siku inapita, umekula hela ya jana. Haya, lakini mtu aliingia darasani anatoka mtupu? Hawezi kutoka mtupu. Kila siku akija anapata faida, kila siku akija anapata faida, na anaandikiwa thawabu, anaandikiwa thawabu. Wewe umeandikiwa nini kule dukani? Unarudi nyumbani jioni mnyonge nyonge kweli. Ah, siku ya leo ilikuwa ngumu kweli kweli. Ndio riziki ilivyokaa hivyo. Riziki haina ujanja. Umekaa pale umetundika vitu vyako dukani, unasubiri watu waje. Hivi unaweza kuwalazimisha, we njoo ununue? Unaweza kufanya hivyo? Huwezi kufanya hivyo. Subiri watu waje wenyewe kwa raha zao, tena watake, wapende, washawishike. Si ndivyo inavyokuwa? Hiyo ndio riziki hiyo. Ipo kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyewe anataka akupe kiasi gani leo, kesho akupe kiasi gani. Mwenyewe huwezi kufanya chochote pale, huwezi kufanya chochote. So, msipotezee muda na mambo ya riziki. Potezeni muda na mambo ya nini? Ya mambo ya akhira, ndio yana uhakika, ndio yana uhakika. Huko hakuna uhakika huko. Naam, tunaendelea. Arabiatu wal 20, masala 24, al-adabu fi qawlihi, adabu. Mtume alimfundisha adabu Ali kwenye kauli yake alipomwambia ala risrik, taratibu, usipupie, usipaparuke, nenda taratibu taratibu. Kwa hiyo utaratibu ndio adabu, taratibu ndio mwendo. Sasa hiyo nasema simba mwenda pole ndio mla nyama, sivyo eh? Taratibu, kila kitu kinaenda taratibu. Ukitaka ufanikiwe nenda taratibu. At-ta'anni min Allahi wal ajalatu min ash-shaytan. Kwa hiyo utaratibu ni adabu, lazima watu wafanye mambo kwa utaratibu, wasifanye mambo kwa haraka haraka. Al-khamisatu wal 20, ad-da'watu ila al-islami qabla al-qital, kuwalingania watu kwanza kabla ya kuwapiga vita. Yaani mnapoingia vitani kwanza kwenye nchi ambayo mtakompiga vita, sio mnaingia na kuanza kuwashambulia, hapana. Walinganieni dawa kwanza, wakikataa Hapo ndio mapambano yataanza. Sawa eh? Ima watoe jizya wakiwa chini ya utawala wa Uislamu, na kama hawataki basi hapo watapigwa vita. Sio kuingia kwenye mji kwanza kupiga, la la, sio katika mafunzo. As-sadisatu wal 20 annahu mashru'un liman du'u qabla dhalika wa qutilu, kwamba ni sheria pia kulinganiwa katika Uislamu tena mara ya pili yule ambaye alikuwa ameshalinganiwa mara ya mwanzo, pia mlinganie tena utakapoenda kufungua mji aliyopo yeye, ukamkuta kule aishawahi kulinganiwa huyu, mlinganie tena, kama ilivyokuwa hawa Mayahudi walikuwa Madina wakalinganiwa, wakaita jeuri, wakafukuzwa kwenye mji wa Madina. Sasa hivi wapo katika mji wa Yaman. Mtume alipomtuma nani Ali aende kuwalingania, aende kuwapiga vita, aliwalingania tena. Sawa? Naam. Kwa hiyo akisema athaminatu wal 20 al-ma'rifatu bihaqqi llahi fil islam, al-ma'rifatu bihaqqi llahi fil islam. As-sabiatu wal 20, masala ya 27, ad-da'watu bil hikmati liqawlihi akhbirhum bima yajibu alayhim, kulingania kwa hikma kwa kauli yake aliposema wape mambo ambayo ni lazima kwanza kwao. Yani katika hikma na busara, unapomfundisha mtu anza kumfundisha mambo kwanza ya lazima, usimpotezee muda. Naam. Athaminatu wal 20 almarifatu bihaqqi llahi fil islam, kuifahamu haki ya Allah katika Uislamu, ambayo ni ipi? Kumpwekesha. Sawa, fanyaje? Kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. At-tasiatu wal 20 thawabu man ihtada ala yadayhi rajulun wahidun, malipo makubwa ambao anayapata yule ambaye itakuwa yeye ni sababu ya mtu mmoja kuongoka, bila shaka atapata malipo makubwa sana. Athalathun, masala ya 30, alhalifu ala alfitya, kuwa pia kwenye fatwa. Mtume alitoa fatwa lakini alitanguliza kiapo, akasema fa wallahi la an yahdi Allah bika rajulan wahida. Alianza na nini? Na kiapo. Billahi tawfiq. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.